Pekee ni watambua wawekezaji wetu wote ambao Mwenyezi Mungu amejalia tumeweza kupata fursa adhimu ya leo tukawa pamoja na nyinyi. Najua kuna makampuni ya mafuta na gesi, kuna wawekezaji wa viwanda mbalimbali kikiwemo cha Lake Cement, tuna mahoteli na beach, tuna wawekezaji wa real estate, kina International Property na tuna viwanda mbalimbali. Kwa hiyo niseme kwa kipekee niwashukuru sana kwa kuweza kufika siku ya leo. Changamoto. Na nataka niwaambie kikao kile ndio kilichozaa kikao kikubwa cha kukutana na wafanyabiashara wote wa nchi hii, na tunaona kwamba tozo na kodi mbalimbali ziliweza kufutwa. Bado tunajua changamoto zingine zipo, lakini tukasema kwa kweli, kwa uwezo na ushirikiano mliotuonyesha wawekezaji wetu, lazima tutafute sehemu tujipongeze. Lakini tumepitia kwenye changamoto nyingi, tulikuwa na matukio ya moto, ajali za moto na ajali mbalimbali. Mmekuwa mstari wa mbele kwa kutushauri sisi kama viongozi. Inawezekana wengine sisi hatuna utaalamu huo, nyinyi mmekuwa wataalamu wazuri na wawekezaji, na pale ambapo kulikuwa na mapungufu hamkusita kuyasema na tukapata majibu ya pamoja. Lakini tumekuwa tukishirikiana kwenye shughuli za maendeleo, shughuli nyingi za maendeleo ndani ya wilaya ya Kigamboni, mmekuwa wadau wazuri. Kwa hiyo tunawashukuru sana. Kwa hiyo tumesema tuandae siku ya leo rasmi tuweze kukaa na sisi tutambue mchango wenu kama viongozi wa wilaya. Tumesema tuandae kitu kidogo, angalau neno la asante ni dogo sana, basi tukutane tuweze kuwashukuru na kusema kwamba serikali kwa kweli imefurahishwa kwa jinsi tunavyofanya ushirikiano kati ya wawekezaji na uongozi wa manispaa ya Kigamboni chini ya mkuu wa wilaya wenu. Ndani ya mwaka ulioisha, Kigamboni tumekuwa na matukio ya ajali za moto, nyumba kuungua na kuteketea 16. Lakini kwa upendo wa dhati wa taasisi zetu za uwekezaji, kati ya matukio 16 yaliyotokea ajali ya moto ndani ya mwaka mmoja, TIPA wameweza kushiriki kikamilifu kwenye matukio ya ajali ya moto, matukio 13. Sasa unaweza ukajiuliza, wakati anawekeza hakuambiwa ana masharti ya kuhakikisha na anatoa huduma katika ajali kama hizo. Lakini tunatambua makampuni mengi, tukitaja hapa moja moja tutakuwa hatumalizi. Wengine mmetusaidia madawati, mmetusaidia kwenye miundombinu, mmetusaidia kutuwezesha kutoka pointi moja kwenda nyingine kwa gharama na kwa njia zozote. Kwa hiyo tunashukuru sana, tukasema hapana. Lakini niseme siku ya leo tumewaandalia tuzo, na tuzo hii ni kitu kidogo tu cha kuwatambua. Hatuwezi tukapima kiwango cha ushirikiano na misaada mnaoweza kutoa kwa upande wa serikali, na huku tukijua na nyinyi kwa upande wa biashara na changamoto zenu. Lakini mbali ya masharti ya SSR, mlivuka mipaka mkasema sisi na Kigamboni yetu tutafanya kila linalowezekana kuhakikisha kila jambo linalohusu shughuli za kimaendeleo kwa maslahi mapana ya Kigamboni tunalifanya pamoja. Kwa hiyo tumeandaa tuzo, lakini tuzo hizi pamoja na tafakuri ya uongozi wa wilaya ya Kigamboni na timu ya kamati ya ulinzi na usalama na wataalamu wetu kutoka ofisi ya mkurugenzi, tumesukumwa na ziara ya Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli alivyokuja wilaya ya Kigamboni tarehe 11 mwezi wa pili. Alikuja kuzindua majengo ya mkuu wa wilaya na mkurugenzi, pamoja na taarifa tulizompa kuhusu hali ya wilaya ya Kigamboni. Tulimweleza jinsi tunavyoshirikiana na wadau wetu wa maendeleo ambao ni wawekezaji wetu. Kwa kweli Mheshimiwa Rais alifurahi sana, mpaka anajiuliza hivi, kwa nini Mkuranga huko kuna viwanda nao wasifanye na maeneo mengine. Kwa hiyo alivutiwa sana na jinsi tunavyoshirikiana wadau wetu, na akaniagiza kama msimamizi wa shughuli zote za wilaya ya Kigamboni, mkuu wa wilaya na kamati ya ulinzi na usalama, kwamba tutafute namna tuweze kukutana.
Na tuweze kutoa shukrani na kuwapongeza sana. Kwa hiyo pongezi hizi ni moja kwa moja zinatoka kwa Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli wakati wa ziara yake alipokuja kuzindua wilaya ya Kigamboni na majengo ya utawala ya mkurugenzi na mkuu wa wilaya. Alitutaka tufanye tufikishe salamu hizi. Kwa hiyo ndugu zangu, leo sio siku ya kuongea, ni siku ya kufurahi. Nataka mtambue kwamba serikali inathamini mchango wenu na tumekuwa na ushirikiano wa kipekee na nyinyi ni mashahidi. Nyinyi ni wawekezaji, makampuni ya gesi yana supply mafuta na gesi karibia almost nchi 7. Mnapita maeneo mengi, lakini mnaweza kuona hata wilaya za karibu ushirikiano uliokuwa Kigamboni ni wa kitofauti. Pale inapotokea changamoto, hata kama ni mwekezaji ana changamoto zake, tunakaa kwa pamoja, tunaweka lawama pembeni, tunaangalia namna ya kusaidiana na kutoka kwa tulipo.
Naomba nitumie nafasi hii kumshukuru sana Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kwanza kabisa kwa kupata wazo zuri kama hili la kuweza kutukutanisha sisi wote hapa, kwa maana ya wadau wa maendeleo. Lakini kikubwa sana ambacho namshukuru na kumpongeza, kuona umuhimu wa kutambua juhudi ambazo zinafanywa na wadau wa maendeleo. Kwangu mimi jambo hili nimeliona ni jambo la kipekee sana, lakini ni jambo ambalo linatuunganisha zaidi sisi kama serikali, lakini pia kwa wadau wa maendeleo. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kwa kweli mimi nakushukuru na kupongeza sana, ni jambo zuri sana. Niwashukuru zaidi pia wadau wa maendeleo, kwa sababu wadau wa maendeleo pia, pamoja na kwamba Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya alipata wazo hili zuri la kuwaiteni, lakini kama msingekuja pia isingekuwa na maana. Lakini niwashukuru kwa sababu mmekuja, na mimi nilikuwa nafuatilia sana kwa kadri orodha ilivyokuwa inasomwa, nilikuwa naangalia, je, ambao watakuwa hawajaja ni wangapi? Lakini nimegundua kama hesabu zangu hazijaenda vibaya sana, kama kuna tuzo zimerudi haziwezi kuzidi mbili, kama zimerudi pale kwamba wenyewe hawapo. Kwa hiyo jambo hili mimi limenifurahisha sana na ninawashukuru sana kwa kuitikia hilo.